Kuanzia sasa naomba utoke kwenye nyumba yangu.
Aende wapi?
Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Hataki kusikiliza mawazo yao.
Binti, vipi?
Salama.
Hivi mule ndani wewe umekuja kama mke ama mfanyakazi?
Nimekuja kama mke.
Mke? Mke unafanya kazi ngumu kama hizi? Unabeba ndoo ya maji? Ah, sio kweli jamani.
Ndio hivyo sasa nitafanya nini?
Sikiliza. Achana naye, yeye ninakaa ndani. Hebu ngoja kwanza nikusaidie. Unajua hamna, nikusaidie.
Acha tu nyumbani hapo.
Hivi vitu tumeumbiwa sisi, vitu vigumu. Sasa yeye anafanya hivi kama nani? Ndiye mtandi wako, nisaidie kidogo nishike. Hivi vitu tumeachiwa sisi tufanye. Yeye mwache akae ndani. Atapata la kukaa ndani. Vitu hivi si sasa ndio ndugu yangu kweli. Yeye anakaa ndani. Ajui kulea, acha sisi tumsaidie kulea.
Makweba mwenye nyumba.
Twende.
J4 anawaza mapenzi. J4 hawazi kufanya kazi. Halima we Halima.
Halima,
J4, umefanya nini hapa nyumbani?
unajua nini Halima? Yaani tangu siku zile tulipokwazana mpaka sasa uliniambia ukikaa sawa utanitafuta, na kila siku naona siku zinazidi kwenda, naona pia upo kimya. Ndio maana nimeamua kukufuata.
Hivi umeshindwa kufanya shughuli zako za msingi nyumbani, umekuja kunifuata mimi. Hivi watu wakuta hapa nyumbani? Naomba ondoka.
Wewe usijali, mimi nishaifikisha hii swala. Maana ulijaza sana.
Asante.
Wewe usijali, usijali, jambo la kawaida sisi. Unajua vijibaba kama sisi kusaidia ndoo za maji jambo la kawaida.
Hivi Makweba, wewe unataka mimi nizungumze nawe mara ngapi?
Uzungumze na mimi nini? Mara ngapi kitu gani? Eh?
Wewe nilizungumza nawe nini kuhusu mke wangu? Si nilikwambia kabisa ya mazoea mimi siyataki. Leo nakukuta umemsaidia kubeba maji tena. Kwani wewe kazi yako hii?
Wewe kuna jambo labda ulijui. Vitabu vya Biblia vyenyewe vinasema na Mikorani na mitukufu, mwanamke kaumbwa kwa mfano wa peke yake. Sasa wewe mfano wa peke yake unaenda kubebesha vitu vizito. Haki hiyo? Mimi nimefanya kosa kumsaidia. Nimemkuta anatembea na kitu kizito kichwani, nikafanya nimsaidie, nimletee nyumbani na namjua. Kwa kosa kumsaidia.
Wewe umemsaidia kwani mwenyewe kashindwa kubeba ya maji? Eh? Na unasema sijui mwanamke kaomba kwa mfano pia. Kwa hiyo utakuwa mfano wa mwanamke, si ndio?
Naomba ondoka.
Halima, tusifikie huko mamangu. Unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe. Na unatambua kabisa nakupenda.
Si nimekwambia nitakutafuta. Wewe nenda tu.
Halima, unajua unanipa wakati mgumu sana. Na tangu siku zile tulipokwazana mpaka leo mambo yangu hayaendi. Nimevurugika kichwani, siko sawa kwa ajili yako. Hebu naomba unisamehe.
Sawa, naomba ondoka, nitakutafuta mwenyewe.
Uwe na mchana mwema.
Wewe nenda, nitakutafuta.
Sawa, naondoka. Nakupenda sana.
Unanitukana? Kwani mimi nimekutongoza?
Hapana.
Si nimekusaidia ndoo ya maji? Haya, miko sangu hapa liko wapi? Dogo, acha kukunja mdogo wangu. Mimi nakuelekeza shenzi wewe.
Alafu na wewe acha kumtetea yule. Hapana hapana nini? Mimi nazungumza na yule, sizungumzi na wewe.
Sasa mume wangu alinisaidia tu.
Wewe unamjua kabisa mzee mwenyewe matatizo matatizo tupu. Wewe bado unakubali tena kusaidia. Yaani isitoshe hata akili hana yule mzee.
Nimesikia umeambia sina akili, narudi. Sina akili mimi. Mimi sina akili. Mimi sina akili. Mwambie kabisa bwana, oh, nikirudi tena namfukuza humu ndani. Mimi sina akili. Shenzi ni pumbavu.
Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Hata
Habari yako binti?
Salama. Kwema.
Asante sana. Hivi wewe maeneo haya ni mwenyeji kweli?
Ndiyo, mimi mwenyeji.
Ah, na ndio maana unajua nilikuwa nakuonaga unakatisha katisha pale mara chochoni wa kwetu pale, unakatisha mara huku mara kule. Sasa nashindwa kwa kukuuliza kwa sababu nilikuwa sipati nafasi. Leo nimepata nafasi, acha tu niongee kwa ndani ya moyo. Naomba unisaidie namba yako ya simu kwani.
Namba yangu ya simu? Namba yangu ya simu ya nini?
Ah, namba ya simu, kuna mazungumzo mengine hayataki kuzungumzika hapa, kila mtu asikie. Umesikia? Namba ya simu ukinipa, kuna mazungumzo ya siri, private sector. Wazungu wenyewe wanasemaga. Ukinipa hiyo namba, kuna mazungumzo mengi mengi nitakwambia. Unajua mimi hapa mjini na mijumba yangu. Mimi tajiri na mijumba huko nimeiwekeza huko mikubwa mikubwa. Kuwa na mimi uishi maisha mengi. Haya.
Sasa mimi mwanafunzi, uogopi kwenda jela?
Mwanafunzi?
Ndiyo.
Mwanafunzi wewe wa kidato cha ngapi? Hizi mbinu zingine mnazotumia hizi. Wanafunzi wa kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Hey.
Sasa kama unataka kwenda jela, endelea kunifuatilia.
Haya. Mwanafunzi tena. Mimi na uzee huu. Kweli moyo umependa, lakini kwenda jela. Na ile jengo langu pia namwachia nani? Hiyo haiwezekani. Tena utafuta saizi yangu kwenda wana ukoo.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Jenifer, nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimechanganua akili yangu, yaani naona sielewi mambo yanaendelea huko ndani. Alafu naona toka uje hapa ndoa yangu inaenda kuyumba. Na chanzo cha kuyumbisha ndoa yangu ni wewe, hayupo mtu mwingine, ni wewe hapa. Sasa maamuzi yangu naenda kuyafanya, naomba uyaweke akilini mwako. Kuanzia sasa naomba uondoke kwenye nyumba yangu.
Aende wapi?
Ah, wewe mwanangu, unajua nini? Jambo lako ni jambo langu. Nimepata idea. Unajua unatakiwa kufanyaje? Wewe mwanamke kile kitu unachokifanya, unatakiwa unafuatilia. Alafu unatakiwa uwe unampa vitisho ili akubalie.
Sasa sikia. Hapo nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa sikia. Nitafanya kama hivyo ulivyosema. Yaani hainipi shida, haina tatizo hapo. Si unajua?
Unatakiwa ucheze kama Pele. Unamjua Pele alivyokuwa kipindi chake cha enzi zile? Enzi, unatakiwa ucheze kama Pele. Poa basi mwanangu.
Hapo fresh.
Poa mwanangu.
Mke wangu, ni jambo gani kubwa sana ambalo amelifanya Jenifer mpaka unamtaka aondoke hapa ndani?
Nishasema aondoke. Wewe huoni mauzauza yanaendelea humu ndani?
Mauzauza yapo tu, lakini sidhani kama yeye ndo sababu, kwa sababu yeye amekuwepo hapa ndani kwa muda mrefu na amekuwa ni member of the family, amekuwa msaada mkubwa kwenye familia yetu. Sasa leo unamfukuza, unataka ili iweje? Ili aende wapi?
Mume wangu, kumbuka wewe ndio ulitaka Jenifer aondoke humu ndani.
Mimi ndo nilimtetea. Leo hii nimwambie Jenifer aondoke afu wewe umtetee kivipi?
Amkali wewe. Naomba kuja kunitembelea.
Ndio.
Twende ndani basi. Twende ndani.
Nini hapo? Nini?
Kwani unaona nini?
Yaani umeamua kuingiza ingiza watu tu ndani ya nyumba yangu. Haya, wakiwa wezi wakaiba vitu vya wenzako.
Unaona sura ya mwizi?
Ni kweli unachokisema. Lakini sasa hivi sihitaji aondoke tena ndani kwa sababu ameshakuwa member of the family. First time ulipomleta hapa ndani, mimi kweli nilikuwa namkataa, nikijua atakuwa ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine, kama wafanyakazi wengine wajinga wajinga wasiojielewa. Lakini huyu ni mtu mzima na akili timamu, anajua ni nini anachokifanya. Sasa wewe unamfukuza sasa hivi, unataka aende wapi? Akaanze maisha wapi? Wakati tayari ashazoea na amekuwa ni mmoja kati ya familia yetu.
Mume wangu, nishasema Jenifer aondoke kwenye nyumba yangu. Unamtetea kitu gani?
Mwanaume ndio kichwa cha familia. Yeye ndio final say. Akiongea neno lake la mwisho ndio sheria. Jenifer, hapa nyumbani kwenu jisikie upo huru na uondoke kwenda popote, na hakuna mtu yeyote atakayeweza kukufukuza. Mke wangu, funika kombe mwanaharamu apite.